Kwamba tulikuwa tunazungumza kwamba hii tofauti ya pointi moja inaenda kutupa a very exciting title race ambayo hatujawahi kuishuhudia kwa muda mrefu.
Mm.
Sasa matokeo yake ndio haya, kwamba sare tu mwenzako akishinda anakwenda juu.
Ndo haya. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo anasema atajifunza, lakini anajifunza kupitia njia ngumu. Kwa hiyo ambacho mimi nilikuwa nimekiona kwenye hilo tukio, bado nafikiri Chasambi alikuwa na uwezo wa kufanya kitu bora zaidi kuliko ni kile ambacho amekifanya.
Mm.
Watu wana analyze wanasema alikuwa amefanyiwa pressing na watu wanne, si ndio?
Kamara. Mm.
Of course alikuwa amefanyiwa, yani Fountain walikuwa wameziba njia za pasi, njia za pasi walikuwa wameziba, lakini still ukiangalia ile pressing ya Fountain haikuwa aggressive, si ndio?
Yaani wamemzingira. Eh.
Kwa maana hawakuwa tight sana kwa Chasambi, sio? Umeelewa?
Mm.
Wewe angalia body language ya Fadlu pale kwenye technical bench wakati Chasambi ana receive ule mpira, si ndio? Anamuonyesha direction ya kwenda, kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa anamkaba nyuma, ujue kulikuwa na distance baina yao,
Alikuwa amemwacha.
Mm.
alikuwa na uwezo wa kureceive
Ndio.
na kuturn kuelekea mbele, umeelewa?
Angetulia. Mm.
Na hata wanaomlaumu kwa mfano Kamara kwamba positioning yake ilikuwa iko poor, sijui kama unamlaumu vipi pale Kamara, kwa sababu timu imeshatoka, timu inakwenda kushambulia, positioning ya goalkeeper inakuwa wapi?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo Kamara alikuwa sehemu sahihi, na Kamara wanaosema kwamba aliuomba ule mpira, unajua kwa nini aliuomba?
Ndio.
Kwa sababu tayari body language ya Chasambi ilikuwa imeelekea nyuma aliko goalkeeper. Kwa hiyo goalkeeper lazima atoe option ya pass, si ndio?
Ndio.
Lakini kabla ya hilo tukio, Chasambi alikuwa ana uwezo wa kureceive ule mpira, si ndio?
Ndio.
Timu inakwenda kushambulia, tunakwenda kutafuta goli kwa ajili ya kuua huu mchezo.
Mm. Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ni situation ambayo Chasambi kwa kadri anavyoendelea kukua ataendelea kujifunza, lakini
Eh. Eh. Tuendelee. Aha.
kwenye hapa kumsaidia Chasambi kwenye hiki ambacho kinaendelea, kuna kitu kimoja tu ambacho sikukipenda, si ndio?
Mm. Mm.
Of course tunasema kuna utani wa jadi na kila kitu na vitu kama hivyo, lakini wewe ni timu pinzani ya Simba, unawezaje kumpongeza Ladack Chasambi kwenye ile tukio ambalo amelifanya?
Mm. Yaani wewe ni timu pinzani?
Yaani wewe ni kiongozi wa timu pinzani, wewe Tunu ni kiongozi wa timu pinzani, unampongezaje Ladack Chasambi kwenye ile tukio ambalo amelifanya?
Oh, aha. Sasa tunarudi kwenye ushabiki.
Eh?
Ushabiki wa watani wa jadi.
Yani yes, kuna issue za utani wa jadi tunakubaliana, lakini
Eh. Mm. Sio kwenye level ya uongozi.
sio kwenye level ya uongozi. Kwa nini umpongeze Ladack?
Okay.
Kuna message gani hapo unaituma?
Mm.
Si ndio? Hapa Fabio amesema tumlinde huyu mtoto, ana kipaji, ni Mtanzania, umeelewa?
Mm.
Lakini sasa katika hali kama hii, kwa sababu unajua wanaoongezea pressure inawezekana wasio ni mashabiki wa Simba.
Mm.
Mashabiki wa Simba inawezekana wakasema okay, unajua ni mambo ya mpira yametokea,
Ya kawaida.
Utakuja kuwasikia mashabiki wa Simba.
si ndio?
Eh.
Wewe usiwazungumzie, utakuja kuwasikia.
Ya, ni mambo ya mpira yametokea,
Eh.
Ndio.
lakini inavyotokea upande wa pili, si ndio?
Mm. Ndo unapopata mashaka.
Tena viongozi.
Ndio.
Unapata mashaka makubwa kabisa.